Watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe makutano. Bwana Yesu asifiwe. Bado sijasikia, nataka nisikie watu walio hai ambao wananyanyua sauti zao kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Awali ya yote napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya jioni ya leo, jioni nzuri ambayo Mungu ametupa nafasi kuwepo mahali hapa Igumbilo, ikiwa ni siku yetu ya mwisho, siku ambayo tunakwenda kufunga kazi, siku ambayo tunakwenda kukamilisha kile ambacho Bwana ametutuma kwa wakazi wa Igumbilo. Ni siku ambayo Bwana hana haja na maisha yako. Ni wakati ambao Yesu anakwenda kuzungumza na wewe. Ni wakati ambao wa kwenda kukata maamuzi, wakati wa kwenda kufanya shauri. Yamkini kwamba umekuwa hauelewi kuanzia siku ya kwanza na siku ya pili umekuwa hauelewi, mpaka leo ni siku ya tatu, siku ambayo tunakwenda kukuletea habari za Yesu huyo ambaye ametutuma kutoka Moshi, Kilimanjaro mpaka Morogoro, mahali hapa Igumbilo. Ni kwa sababu Bwana ana haja na maisha yako, ni kwa sababu Bwana ana haja na watu wa Igumbilo, ni kwa sababu Bwana ana haja na maisha yako, ni kwa sababu Bwana ana haja na maisha yako, ni kwa sababu Bwana anakupenda, ndio maana ametutuma kukuletea hizi habari. Yamkini kwamba kuna watu wengi ambao walistahili kupeleka hizi habari, lakini Mungu hajatupa kibali kwenda kwao. Mungu ametutuma kwa kasi ya Igumbilo kuja kukwambia utengeneze na Bwana, kuja kukwambia ugeuke kwa Bwana, kuja kukwambia kwamba saa ya kurudi kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya makutano. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ninampenda sana Yesu. Sijui wewe unampenda nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanamtaja Yesu ya kwamba anaitwa Emanueli. Tafsiri ya Emanueli ya kwamba Mungu pamoja na sisi. Maanake mtu ambaye unakuwa umeokoka, unapokubali kumkiri Yesu kwa kinywa chako, Yesu anakuja kwako, anakuwa pamoja na wewe, anakula pamoja na wewe, anatembea pamoja na wewe, hata kwenye biashara anakuwa pamoja na wewe. Kama ni mwanafunzi anakuwa pamoja na wewe, kama ni baba anakuwa pamoja na wewe, kama ni mfanyabiashara anakuwa pamoja na wewe. Maandiko pia yanamtaja kwamba anaitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Maanake Yesu akikaa kwako anafanyika kwa mshauri wa ajabu, na ndio maana kwamba hawezi ukatenda mabaya, hawezi ukafanya mambo yasiyompendeza Mungu, kwa sababu naye mshauri wa washauri, unaye mshauri wa ajabu ambaye akiingia kwako kwenye biashara yako, lazima biashara ipande, lazima biashara ikue. Hatujaleta habari za dini, hatujaleta habari za kitu chochote, tumezileta habari za Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuwa na Yesu ni raha sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia kuwa na Yesu ni raha sana. Sijawahi kujuta kwa nini niliokoka. Na kuna wakati nasema kati ya maamuzi sahihi ambayo nishawahi kuyafanya kwenye maisha yangu ni kuwa na Yesu peke yake. Sijajua maamuzi yako wewe. Nataka nikwambie kuwa na Yesu ni maamuzi sahihi sana. Unapokuwa na Yesu, nakwambia akili zinachaji. Hauwezi kuwa na Yesu alafu ukawa mtu ajabu ajabu. Hauwezi kuwa na Yesu alafu ukawa mtu ambaye hauna maana yoyote. Na ndio maana kwamba Biblia inasema kwamba atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kuna watu ambao wanateseka kwenye dhambi, wanalazwa na pombe kwenye mitaro, wametelekeza familia zao, wametelekeza nyumba zao, ni kwa sababu wanajiona wajanja. Nataka nikwambie ujanja pekee uliobaki ni kuwa na Yesu peke yake. Nataka tuangalie Luka 19:1 mpaka mstari wa 10. Nataka tuangalie kidogo habari za Yesu. Nataka tuangalie habari za kukutana na Yesu, yeye ambaye akiingia kwako, nakwambia hautajuta, nakwambia hautajuta, hautabaki kama ulivyo. Nataka nikwambie kwamba tumemwona Yesu anabadilisha. Bwana Yesu asifiwe.
Naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu mmoja jina lake Zakayo. Niambie Zakayo. Anasema jina lake Zakayo, mtu mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kupita kwa njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia, Bwana. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa masikini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Havitakusaidia mtu wa Mungu, havitakusaidia mtu wa Igumbilo. Na ndio maana Zakayo pamoja na ufupi wake, pamoja na elimu yake, akasema sikubali kusikia leo, nataka nione. Nazungumza na watu ambao umesikia sana habari za Yesu, umesikia sana habari za kuokoka, lakini umekuwa ni mtu mgumu, umekuwa ukishupaza shingo, unajifanya uelewe, umekuwa ni mbishi sana, unabisha sana, unajifanya unajua. Nisikilize nikwambie, hivyo havitakusaidia kama utavitafuta hivyo, halafu Yesu akawa hana nafasi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekwambia hivyo havitakusaidia kama Yesu hatakuwa na nafasi kwenye maisha yako. Biblia ninayosoma inaniambia ya kwamba mtu atamfaidia nini akapata dunia hii, akapata heshima zote, akapata vyeo vyote, akapata kila kitu kwenye dunia hii, lakini asiwe na Yesu akapata hasara ya roho yake. Maana yake haitakusaidia, itakuwa ni hasara. Nisikilize nikwambie, wakati tulionao sio wakati wa kujivuta, sio wakati wa kujivuta, ni saa ya kugeuka kwa Bwana. Unapoona mambo mengi yanatokea, jua ya kwamba ni nyakati za mwisho, jua ya kwamba ni nyakati ambazo Yesu anarudi upesi kuja kulichukua kanisa. Anapozungumzia kanisa, hazungumzii jengo, wala hazungumzii TAG wala FPCT, wala hazungumzi kanisa lolote, wala hazungumzi Roman Catholic, wala hazungumzi kanisa lolote. Yesu anakuja kuchukua kanisa. Maana yake watu ambao wamekubali kuacha dhambi, watu ambao wamekubali kujitenga na mambo ya dunia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Usiogope. Naomba makutano mazima tusimame mahali ulipo. Simama mahali ulipo, usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Simama mahali ulipo. Kuna kitu kizuri natamani kukushirikisha. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa tukiongea sana habari za Yesu. Tangu siku ya kwanza tumekuhubiria, siku ya pili tumekuhubiria, na leo ni siku ya tatu ambayo tunakwenda kuhitimisha. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikushirikishe kitu ambacho kinaweza kikakusaidia. Natamani tunapoondoka, Yesu aache mabadiliko makubwa sana kwenye maisha yako. Sogea mbele. Watu ambao wako tayari kumpa Yesu maisha yao, usiangalie kitu kingine, sogea mbele tuweze kuomba kwa pamoja. Naomba tusogee mbele, watu ambao tuko tayari jioni ya leo kumpa Yesu maisha. Wewe ambaye umesema kwamba nimechoka kuishi kwenye dhambi, wewe ambaye unasema nimechoka kuteseka, tamkaribisha mchungaji aweze kuongoza sala ya toba.
Bwana Yesu asifiwe.
Wewe ambaye umefika hapa sasa, nifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
ninakuja kwako,
ninakuja kwako,
naomba unisamehe dhambi zangu
Nisamehe kwanza
nilizozifanya kwa kutenda na kwa kunena. Futa jina langu kitabu chako cha hukumu,
kitabu chako cha hukumu,
andika jina langu
andike jina langu
kwenye kitabu chako cha uzima.
Kitabu chako cha uzima.
Tangu sasa uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.